Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Pengine watu wangetamani kusikia kwamba msemaji anazungumza, kasi ya miradi ya maendeleo imefikia wapi?
Miradi ya maendeleo inakwenda vizuri na nakushukuru kwa swali hilo. Bahati nzuri kwa sasa bunge la bajeti linaendelea. Ndio maana mmeona hata taarifa ya msemaji mkuu wa serikali tumeisitisha kwanza, kwa sababu sasa hivi mawaziri wanapiga nondo huko bungeni, na kwa sababu hata msemaji mkuu wa serikali akija anakuja kusema haya ambayo anasema mawaziri, na tusingependa tuwachanganye wananchi, huku msemaji mkuu wa serikali anasema hivi, huku waziri anasema. Kwa hiyo mawaziri wanaendelea kusema pale. Nitoe wito kwa Watanzania tufuatilie bajeti zinazowasilishwa bungeni. Jana tu wametoka kukamilisha Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, bajeti nzuri kabisa, bajeti ya kihistoria ya zaidi ya shilingi trilioni 3.7. Tunakwenda kujenga barabara nyingi kubwa na za kimkakati. Tunakwenda kutekeleza miradi ambayo kwa miaka mingi ilionekana haiwezekani. Tunakwenda kufanya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeshawasilishwa zaidi ya bilioni 200 na kitu. Tuendelee kufuatilia bunge, tuwasikilize mawaziri wanavyosema, wanavyojibu hoja za wabunge, tusikilize michango ya wabunge, lakini kwa ujumla wake mambo yanakwenda vizuri. Nikupa tu mfano tu hapa Dodoma, kazi za maendeleo hapa Dodoma zinaendelea kufanywa na serikali kama kawaida, kwa maana ya kutoa huduma za utawala, kuwahudumia wananchi, lakini kutekeleza miradi ya maendeleo. Tunaendelea kujenga, tuna miradi mikubwa miwili ya ujenzi. Kwa mfano, tunajenga barabara zile za mzunguko zinaitwa ring roads. Tunajenga zile barabara mpaka sasa kazi imefika 43% ring roads, na kazi inaendelea.
Hiyo ya Ring Road.
Mkipita huko kuzunguka mji jiji letu la Dodoma, mtaona kuna kazi zinaendelea. Uwanja wetu wa Msalato tuko zaidi ya 23%, tunakwenda 25%. Kazi inaendelea na kwenyewe tunataka tuwe tuna uwanja mkubwa pale, lakini pia tuko tunakamilisha taratibu za kuanza ujenzi wa uwanja wa mpira wa Dodoma. Kuna upanuzi wa barabara zetu za ndani za Dodoma na barabara za mitaani zinajengwa Dodoma. Tunajenga mji wetu wa serikali sasa hivi tuko kati ya 60% na 70% kwa majengo mengi. Tunatarajia mpaka mwakani tutakuwa tumemaliza ujenzi wa mji wa serikali. Kuna majengo makubwa pale tunajenga kama 26 hivi, majengo ya ghorofa yale ya wizara. Baada ya kukamilisha yale 39 yale yaliyokuwa mafupi, tulijenga kama kwa majengo kwa bilioni 39, tulijenga kama majengo 24 yalikuwa pale Mtumba. Kwa hiyo hizo kazi zimekamilika, lakini sasa hivi ukienda pale Dodoma pale mji wa serikali Magufuli City, tunaona tunakamilisha miundombinu ya TEHAMA. Nataka tuweke uwe ni mji wa serikali wa kisasa ambao watu wanaweza kuwasiliana kwa njia zote, mifumo ya maji, zima moto, barabara, na hiyo ya TEHAMA kama anavyosema, na majengo yale sasa hivi yanakwenda yanakamilishwa. Kwa kazi kwa ujumla zinaendelea, tunaendelea kujenga majengo mbalimbali ya huduma za afya, elimu, maji, na bajeti zinaendelea kuwasilishwa. Bajeti ya Wizara ya Maji umeona mwenyewe tayari tumeshawasilisha, na yale magari mitambo ile imeshafika ambayo Mheshimiwa Rais aliagiza kupitia fedha za Uviko. Tunaendelea kuchimba visima huko maeneo mbalimbali ya mji, kuchimba mabwawa, watu wapate maji. Na Dodoma wakati tunasubiria maji ya kutoka bwawa la Farkwa, sasa hivi tunataka kuanza kutekeleza mradi wa kuleta maji kutoka bwawa la Mtera, tuyapate kwa muda mfupi. Najua Dodoma kuna upungufu wa maji wa zaidi ya 50%, kwa tunaangalia namna ya kukabiliana na hilo na huo upungufu wakati tunasubiria maji yale ya kutoka bwawa la Farkwa. Kwa hiyo tuna mambo mengi yanaenda na yanakwenda vizuri.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.